Naam, bado nipo maeneo haya ya Don Bosco Upanga katika kituo hiki cha vijana, nikiendelea kupitapita na kuangaza macho yangu kujua ni nini hasa ambacho kimewakutanisha hawa makatekista wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Lakini katika kupita ninao hapa, hawa ni dekania mpya kabisa ya Makuburi ambayo ilimeguka kutoka katika dekania ya Ubungo na sasa inaitwa Makuburi. Na katika dekania hii basi wapo makatekista hapa wa dekania hii, na ningependa walau basi wafahamu majina yenu watazamaji, na wajue mnafanya utume parokia gani. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina. Kwa majina naitwa Katekista Eutropia Habert Maro, nafanya utume parokia ya Mwenyeri Anuarite Makuburi, ambapo ndo chanzo cha dekania mpya ya Makuburi.
Ndio. Kuburi.
Imezaa parokia 11 na imeunda dekania.
Sawa, ndio, msalimie sana kuanzia Kigangoni mpaka parokiani.
Na mimi ni katekista kuanzia Kigango. Nina miaka 23 ya utume parokiani Makuburi.
Hongera sana, hongera mno.
Karibuni wengine watajitambulisha. Kila mtu.
Msalimie sana Padri Bakekera.
Jovin Bakeke.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Kwa majina ninaitwa Katekista Leticia Martin, natokea parokia ya Makoka.
Ndio. Makoka kule kwa baba yetu anaitwa Tarimo.
Tarimo ya
Msalimie sana na ndugu yetu mwingine padri paroko msaidizi pale Deserius Regemarira.
Father Desdelis Rugemalila.
Oh, hongera sana kwa utume huko Makoka.
Asante, zitafika. Asante.
Msiondoke.
Tumsifu Yesu Kristu.
Milele amina.
Mimi naitwa Grevas Donati, natokea parokia ya Kibango.
Ndio, Kibango kule kwa baba yetu Dekano Joseph Mapunda.
Joseph Mapunda.
Karibu sana katekista. Msiondoke hapa, bado sijamaliza Milele amina.
Tumsifu Yesu Kristo. Kwa majina naitwa Katekista Yohanes Mponzi, natokea parokia Makuburi, lakini pia ni mwenyekiti wa dekania ya Makuburi.
Ndio. Hongera sana kwa kuwa mwenyekiti. Jamani, nawatambulisha tu kidogo hii dekania mpya Milele amina.
Tumsifu Yesu Kristo. Naitwa Assumpta Ndunguru kutoka parokia ya Kimaramtoni, dekania ya Makuburi.
Kule kabisa kwa baba yetu misionari Mashinani Imani.
Mashinani. Mashinani.
Aha, kule wewe unatokea huko Ndio.
Ni mzee hapa. Mimi naitwa John Walienga, ni katekista wa parokia Makuburi.
Ndio. Parokia Makuburi. Aha.
Kwa hiyo niko huko na dekania yetu ni dekania mpya ambayo inaitwa dekania ya Makuburi.
Hebu baba kidogo watazamaji waambie umefanya utume huu wa katekista kwa miaka mingapi?
Miaka toka mwaka 2670 toka miaka 70 mpaka leo ni katekista.
1970. Mpaka leo hii ni miaka takriban kama 40 na.
Ingaje kumbele kidogo nilifanya mkatekista wa kujitolea, sio kudai hela yoyote ile. Niliajiriwa na kiwanda cha nguo cha Urafiki, lakini katekista wangu nilikuwa najitolea tu nyumbani nafundisha, kule shule kanisani nafundisha. Kwa hiyo niliwafundisha sehemu zote hizo mbili, kanisani hata kazini. Kazini kwangu nilikuwa nafanya. Kwa mfano wenzetu ambao sio Wakristo, tunakwenda saa 6 kwenda kibanda, basi nawafundisha, baadaye Father Francois anawabatiza Manzese.
Hongera sana baba kwa utume. Jamani, dekania ya Makuburi, hebu njooni basi hapa tujibizane mambo machache kidogo. Mama malizia utambulisho.
Mimi naitwa Katekista Catherine Michael, nafanyia utume wangu parokia ya Makoka.
Makoka kwa padri wetu Tarimo kule paroko.
Ndio.
Hongera sana. Sasa mmoja wenu walau atuwakilishe kwa siku hii ya leo. Sisi kama wana Makuburi ni dekania mpya, lakini atuwakilishe katibu wa dekania kutoka kule Salome. Jitambulishe kwanza katibu, majina yako, alafu pia utatuambia machache kuhusiana na siku ya leo.
Naitwa Esther Festo Kapinga toka parokia Mtakatifu Maria Salome, leo katika dekania ya Makuburi.
Ndio. Ndio.
Siku ya leo kwetu ilikuwa ni muhimu sana kwa sababu katika utume wetu tunakuwa tuna changamoto nyingi. Kwa hiyo tunapokutana na mababa walau wanatutia tena nguvu, tunapata nguvu mpya ili kuendeleza utume.
Ndio.
Na siku hii ilikuwa ni muhimu kuunganisha vitengo viwili kati ya idara ya katekesi na idara wale ambao walikuwa wanafundisha shule ya sekondari ambayo ilikuwa chini ya kituo cha Mtakatifu Don Bosco. Kwa hiyo sasa hivi tumekuwa wamoja, tunaongea lugha moja na utume wetu utaenda vizuri.
Naona kila mmoja anazungumzia kwamba kuunganishwa kwa idara hizi, lakini maoni yako wewe ni yapi sasa baada ya muunganiko huu, unaonaje?
Mimi naona maoni yangu ni mazuri kwa sababu wote tumekuwa baba mmoja. Mara kwanza ilikuwa kama vile kuna idara mbili tofauti.
Kwamba hawa walikuwa wanaonekana baba mwingine na sisi baba mwingine, lakini sasa hivi tumeonekana tuko pamoja, wote ni baba mmoja. Kwa hiyo hamna ambaye aliyoko zaidi ya mwenzake.
Kuna wengine walikuwa wanaonekana hawa ndio wa mashuleni, hawa wa parokiani.
Wengine walikuwa wanaonekana mashuleni, wengine wa parokiani. Kwa hiyo wengine wakasema sisi ni bora zaidi tuliko parokiani, wa shuleni hawana maana, lakini sasa hivi tumekuwa tuna baba mmoja. Yeah.
Basi nawashukuru sana na Mungu aendelee kuwalinda katika utume wenu.
Asante, tunashukuru sana, nawe utume mwema.
Amina. Wasalimie Salome, waambie nawasalimu sana. Nikushukuru sana basi, bado naendelea kupita na kujua zaidi na zaidi kuhusiana na yanayoendelea maeneo haya.